Hello, good morning, good afternoon, good evening, good night. Wherever you are, popote ulipo, mi naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana, nipo zangu pande za Banana huku Ukonga. Yap, kama unavyoweza kuona niko zangu pande za Ukonga Banana. Ikiwa ni mwendelezo wa ziara zetu katika jiji la Dar es Salaam, tukiendelea kuexplore na kuangalia mitaa mbalimbali na maendeleo mbalimbali ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. So kama unavyoweza kuona hii ni Ukonga Banana na hapa nilipo ni katika kituo cha mwendokasi cha Banana. Kama unavyoweza kuona hapo. Yep. Kuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana katika kipande hiki hapa cha Banana. So kama bado hauja subscribe, bonyeza hapo upande wa kulia chini kuna neno limeandikwa subscribe, subscribe. Lakini kama huja like, bonyeza hapo palipoandikwa like ili tuzidi kuwa wengi zaidi. So leo nimeamua kukupitisha huku hapa maeneo ya Ukonga Minazi Mirefu au Banana kama unavyoweza kuona. Yep, so enjoy hii episode leo. Tuone tutafika mpaka wapi, lakini ninachoweza kukuambia kwamba watu wa Ukonga wana bahati sana, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo machache ambayo yana watu wake wanapata fursa ya kusafiri kwenda mjini kwa kutumia usafiri wa aina tatu, ambapo wanaenda kwa treni ile ya Mwakyembe, lakini pia wanaenda kwa daladala za kawaida na soon tu wataanza kwenda kwa daladala za mwendokasi. So tunaweza tukasema kwamba kwa hapa ilipofikia Ukonga ipo tayari, Ukonga na Banana kwa ujumla ipo tayari kwa usafiri wa mwendokasi. Yeah, kwa daladala za mwendokasi kama unavyoweza kuona vituo vimeshamaliziwa kujengwa. Kama unavyoweza kuona barabara ndio hii huku kwenda huku hapa ni mjini airport na maeneo mengine kwenda huko. Yep, lakini kwenda kwa huku hapa ni maeneo ya Banana yenyewe, njia panda ya Kitunda hapo mbele, Gongo la Mboto, Ukonga gerezani na maeneo mengine. So hivi hii ndio Ukonga jinsi inavyoonekana mwaka huu wa 2025, wakiwa tayari wamejizatiti na wapo tayari kupokea mradi mkubwa wa mabasi yaendayo haraka. Kama unavyoweza kuona hiki ni kituo kikubwa sana cha hapa Banana Ukonga. Minazi Mirefu ile shule unaiona pale ya gorofa, hicho ndio kituo cha mwendokasi ambacho muda mchache tu, miezi michache kuanzia leo kitaanza kupokea abiria na kitaanza kufanya kazi. Kwa hivyo hivi ndivyo Ukonga inavyoonekana ya 2025, na hii hapa ndio barabara ya mwendokasi ambayo imeshamalizika na vituo vimeshamalizika. Kinachosubiriwa pengine ni magari yaweze kufika na watu waweze kuanza kuyatumia. Kwa hiyo itakuwa ni advantage nyingine kwa watu wa Ukonga na watu wakazi wa maeneo haya huko ya Gongo la Mboto kwa ujumla kuweza kutumia usafiri wa mwendokasi katika kazi zao, katika kuelekea mjini, katika safari zao za kuelekea mjini na kadhalika. Katika maeneo haya ya Ukonga ndiko inakopatikana shule moja maarufu sana inaitwa Air Wings. Maeneo haya ya Banana Air Wings, kama ulisoma Air Wings ambayo ni shule ya jeshi hilo, shule ya jeshi inapatikana hapa. Basi tuandikie hapo chini ulisoma mwaka gani na mambo yalikuwaje miaka hiyo katika maeneo haya. Yeah, so nafurahi sana kuona comment zenu zikiwa nyingi zaidi, mkiendelea kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Yep, ni jambo zuri sana. Lengo letu tuweze kufika watu 2000 ili audience hii ama hadhira yetu izidi kuwa kubwa zaidi na watu wengi waweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika maeneo haya hapa ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla na hata Afrika baadaye tukijaliwa. Yeah, so comment yako ni ina thamani sana kwangu. Yep. Tofauti na wewe unavyofikiria. Yeah. Lakini pia ukifika maeneo haya hapa ya Ukonga Banana unaweza ukaona utapata huduma zote za kijamii. Kama nilivyokuambia, jiji la Dar es Salaam linajitosheleza katika mambo mengi sana. So unaweza ukaona utapata huduma zote za kijamii kuanzia mambo ya gesi, kujaza gesi kama unavyoweza kuona Oryx, mambo ya benki, petrol station, gas station za magari zile. Kuna kituo kikubwa sana maeneo haya cha kujazia gesi magari, SNG tunazungumzia ya na mambo mengine, na soko hili hapa kubwa ambayo tutapita upande ule ili uweze kuona, ambapo hapo ndani utapata simu, utapata yani vitu vyote vya muhimu. Ya, hii ni Banana.
Yep. So kama unajua maeneo haya tuandikie hapo kwenye comment, unajua kwa lipi, na ni mwaka gani wewe uliwahi kuishi huku, au kama unaishi huku pia tuandikie kwenye comment ili na sisi tuweze kujua mambo ambayo yamejificha katika maeneo haya. So this is Ukonga Banana. Yeah. Ama minazi mirefu. Unaweza ukaona hapa kuna jengo kubwa hii hapa, kama ni plaza fulani au mall. Ni kama plaza tunaweza tukaita. So ngoja tuvuke ili tuweze kui explore Ukonga in details. Maeneo haya hapa kidogo ni maeneo sensitive. Kuna baadhi ya maeneo haturuhusiwi kurekodi kutokana na ukweli kwamba ni maeneo ya kijeshi, kuanzia magereza na jeshi la wananchi. So kidogo inatakiwa tuwe makini. Yeah, so unaweza ukaona shughuli za kibinadamu zikiwa zinaendelea bila tabu yoyote ile. So drop comment yako hapo chini tuweze kusikia kutoka kwako, unaonaje maeneo haya hapa baada ya renovation kubwa ambayo imefanyika katika barabara hii ya Nyerere ama Pugu Road na kuiwekea uwezo huu mkubwa wa kuweza kupokea mabasi yaendayo haraka BRT system. Yep. Sisi tunahitaji kusikia kutoka kwako, unaonaje? Yeah. Unaweza ukaona huku ni mtaani. Yeah. Hiyo ni Johanvia kutoka Musoma da Johanvia Express ni basi ambayo inaenda Musoma. So tuendelee ku explore in detail.
What is this? Hey you. What is this? Unaniona mimi hiyo kwani? Unaniona? Poa sana eh? Ah, basi.
Yeah, so hiyo ndo Ukonga Banana. Lakini kwa kule hivi unaweza ukaona ofisi ya mamlaka ya anga TCAA. Yep. Ambapo kama nyinyi ambao mnarusha drones ni wajibu wenu kufika pale na kuweza kusajili drones zenu, kwa sababu ni jambo la kisheria, zinatakiwa drones zote ziweze kusajiliwa. Ya, ziweze kusajiliwa ili ziweze kuwa zinatambulika, kwa sababu ni kosa kisheria kurusha drones bila ya kuzisajili. So ofisi yao ni ile pale, jengo kubwa ambalo unaliona hilo. Unaweza ukafika pale ukaulizia utaratibu wa namna gani unaweza ukasajili drones na ukarusha drones, ukapewa kibali na mafunzo ya awali ya kurusha drones. Ya, kwa sababu drones sometime sasa hivi dunia ilikofikia tunaona watu wengi hutumia drones katika mashambulizi. So ni vyema zikatambulika drones ngapi zipo katika nchi ya Tanzania, ili hata inapotokea itirafu ama sintofahamu ijulikane ni drones ya nani imeshambulia au ya nani. Yeah. Ukinyosha barabara hii ni Ukonga, Gongo la Mboto, Pugu na mpaka Chanika. Kisarawe mpaka Chanika. Lakini ukirudi huku hapa, huku ni mjini. Ya, huko ni mjini. So twenzetu tuendelee. Leo niko maeneo haya hapa ya Banana. Nataka nikupitishe Banana uweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Yeah. Renovation kubwa sana imefanyika katika barabara hizi hapa, kama unavyoweza kuona ni renovation kubwa sana ambayo imefanyika. Nadhani mwenyewe unajionea. Yeah. Kwa humu ndani ndo sehemu ya kurusha, ya kusajili drones humo. Yeah, hapa ni maua kama unavyoweza kuona garden, lakini pia wamachinga nao wapo. Hiyo ndo Ukonga for you. Lakini kwa wale ambao mnaenda Kitunda, ukifika hapa Banana Ukonga unaweza ukapata daladala za kwenda Kitunda, za kwenda kule kunaitwa, tunaweza tukasema ni Nyantila, Kibeberu, ya na Saku, lakini Emirati na maeneo mengi, Magole, ya unaweza ukaona. So ni unyama sana maeneo haya. Kitambo, Moshi Bar pia kuna daladala zinaenda Moshi Bar kutokea maeneo haya hapa. So ni unyama sana. Magore.
Tunakamilisha usajili kwa muda mfupi sana. Karibu ndugu mteja, upate huduma bora kabisa.
Hiyo ndio Ukonga Banana for you 2025. Unaionaje? Drop comment yako hapo chini na mimi nitapita na kuisoma bila shida yoyote ile. Yep. So tunaweza tukasema kwamba Ukonga Banana ipo tayari sasa hivi kwa ajili ya mwendo kasi kama mnavyoweza kuona. Kila kitu kimekamilika isipokuwa ni bado tu hizo gari kuanza kufanya kazi. Na taarifa njema kwa wakazi wa Mbagala, mwendo kasi Mbagala basi zao zishafika. Basi za Mbagala zimefika, zipo bandarini, nilipita nimeziona. So I think kuanzia labda tarehe 20 na zitaanza kufanya kazi kuelekea Mbagala. Kwa hiyo kilio sasa basi kwa wakazi wa Mbagala. Kama unavyoweza kuona, hii hapa ni moja kati ya shopping mall tunaweza tukaiita au shopping plaza ambayo inapatikana hapa. Yeah. So wewe unaionaje Banana katika mwaka huu hapa 2025? Yeah. Mimi ndo niko huku kuja ku explore in details what is real going on here. Yeah, hiki ndio kituo cha mwendokasi kama nilivyokuambia, ndio huu ni kwa upande wa pili. Wewe mwenyewe unaweza ukakiona jinsi gani kimejitosheleza na kukamilika zaidi. Hii barabara ukinyoosha ni mjini. Yeah, so tell me what you see. Nini unaona and what is your thought? Yeah, katika kipande hiki hapa cha Banana Ukonga. Yep. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mabadiliko makubwa yamefanyika katika ukanda huu hapa. So tusubiri tu muda sio mrefu, labda pengine mpaka mwezi wa 10 labda inaweza ikawa tayari masala hayo ya mwendokasi yatakuwa yameanza kufanya kazi katika maeneo haya hapa ya Ukonga ya Banana. So twenzetu tuendelee ku explore ili tuweze kuona mengine ambayo yanapatikana. Hii ni Pugu Road ama Nyerere Road ya, na huku ni Ukonga Banana. So let's go. Zamani eneo hili hapa lilikuwa ni stendi ya magari ya kuelekea Nyantila katika eneo hili ambalo napita Kitunda, Kivule, yep, lakini kwa sasa hivi naona ndo wamesogezwa kwa kule mbele ya, kutokana labda na maboresho ambayo yamefanyika. So unaweza ukaona mwenyewe mabadiliko hayo. Kama wewe ni mkazi wa maeneo haya pia tuandikie mmeyapokeaje mabadiliko haya. Yeah. So Mandasi store, simu za mkopo pia zinapatikana hapa. Yeah. CRDB benki pia wanapatikana Ukonga. Yeah. Huo ni sehemu ambayo ni unyama sana. So barabara hii huku ambako daladala zinaelekea huku ni Kitunda, Kivule, Moshi Bar, Nyantila na maeneo mengine kama hayo. So kama wewe unahitaji kufika maeneo hayo, utapanda hapa daladala utaelekea upande huo. Ngoja tuende kidogo ili tuweze kuona tutafika mpaka wapi. Yeah. Hiyo ndio barabara ya Kitunda, Kitunda Road. Lakini hapa kuna bajaji zinaelekea sehemu mbalimbali. Yeah, so ni unyama sana. So tuenzetu upande huu huku tuweze kuona inatuofa nini.
Na miaka ijayo barabara hii itakuwa ni moja kati ya strategic sana, kwa sababu kuna mchepuko ambao unatarajiwa kujengwa kutokea Mbagala upitie Nyantila, Kitunda uje kutokea hapa Banana. So for the future hii itakuwa ni mchepuko na njia rahisi sana ya kuelekea Banana. Yeah, itaenda kuungana na ile barabara ya Kilungule. Yeah. Kama nilivyowaambia, hii ndio ofisi ya anga. Ukitaka kusajili drones, fika pale uweze kusajili. Yeah. So ni unyama sana. Unaweza ukaona hiyo ndo Banana for you 2025, na huku ndiko tulikotoka mwaka huo 2025.
Wa Kazizi anapatikana hapa.
Yeah.
Nyote mnakaribishwa.
Lakini hapa kuna laba kali, duka la viatu hilo hapo. So ni unyama sana. Wenzetu tuweze kuona tutafika wapi. Aha. Katika maeneo haya hapa ya Banana. Hii barabara ambayo nimepita sasa hivi ni Kitunda Road kama nilivyokuambia, miaka ijayo nahisi ipo kwenye progress. Miaka ijayo itakuwa ni mchepuko mmojawapo kwenda kutokea Mbagala. Hii barabara itapita Kitunda, Nyantila, Kilungule, Mbagala. Kwa hivyo itakuwa ni jiji litakuwa limefunguka kwa kiasi kikubwa sana kwa miaka ijayo. So ni wewe tu kama unahitaji kuja kuishi huku, fanya mapema, nunua eneo mapema, uje uishi. Yeah. Kwa hiyo hapa ni mamlaka ya anga. Watu kama unahitaji kusajili drones kama nilivyokuambia, au mambo yoyote yanayohusu anga, fika hapa. Yeah, utapewa maelekezo zaidi. Yeah. So tuendelee. Na kule ndiko nilikotoka Banana. Banana Ukonga. Yeah, so jambo zuri sana. Kama hii ndio mitaa yako, tuandikie hapo chini kwenye comment tuweze kujua mitaa hii ilikuwaje miaka ya nyuma. Aha. Na sisi tuweze ni maarufu kwa mambo gani, watu gani maarufu ambao wametokea upande huu. Mimi kitu kingine maarufu ambacho nakijua kwa upande huu ni gereza kuu la Ukonga. Ya gereza kuu la Ukonga ambalo lipo mita chache kutokea hapa. Nyuma ya hii ofisi tu hapo ndio linakopatikana gereza kuu la Ukonga. So lakini pia shule ile maarufu ya Air Wings ya pia jeshi la anga. Pia inapatikana hapa kwa sababu kuna wadau wetu wengi walisoma pale, hata walimu wangu wengine walisoma Air Wings, so napafahamu kwa hivyo. Lakini sasa hivi jiji la Dar es Salaam kama nilivyokuambia limefunguka kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukaona zamani mimi nilikuwa nakuja Kivule kwa mjomba kutembea, ilikuwa hakuna gari la moja kwa moja kutoka mjini kwenda Kivule. Lakini sasa hivi kuna gari la moja kwa moja kuanzia Mnazi Mmoja mpaka Kivule, which is good. Yeah, ni jambo zuri. Aha. So naamini barabara ya Kivule Msongola ikija ikimalizika, maanake hiyo nayo itaenda kutokea Mbagala. Kwa hiyo inawezekana kukawa na magari kutoka Banana Mbagala. Kwa hiyo jiji litakuwa lipo kiganjani mwako. Ya, na uzuri wa Dar es Salaam ni kwamba nauli ni nafuu sana, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine usafiri ni nafuu sana. Ya, unaweza ukaona hapa kuna supermarket SQ, supermarket, ya, car wash, hair saloon and accessories mbalimbali. So nini unataka kingine zaidi ya hivi vitu vizuri ambavyo vinapatikana? Hii barabara inayopita inaitwa Kitunda Road. Yeah. Hii moja kwa moja inaenda kukutoa Msongola, Kivule, hospitali na Kitunda shule mpaka Nyantila. Nyantila ukipita hivyo boda kwa Mpalange, kwa Mpalange unarudi Buza. Ukipandisha huku juu Mwanagati, ukipandisha upande huu huku tena unaelekea Kilungule, Mbagala. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni very very strategic. Jiji la Dar es Salaam limetengenezwa vizuri sana. Yeah, so ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana. Yeah. Yep.
Chaneli yetu kama nilivyokuambia, lengo lake ni kuexplore maeneo ambayo ni interior from the city, interior from the city center, ili kuweza kukuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. Yeah, tushatembea sana maeneo ya city center kama vile Kariakoo, Nazi, Posta. Lakini sasa ni wakati wa kusogea maeneo ambayo ya interior ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. That is why, kwa nini tunaendelea kurekodi maeneo haya ya pembezoni mwa mji ili watu waweze kuyaona maeneo ambayo hayaonekani katika kamera kwa namna moja ama nyingine. Yeah, so leo ndo niko huku maeneo ya Banana, Ukonga huku kuja kukuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yeah. Cha msingi wewe support yako ni muhimu kwa kudrop comment hapo chini kwa yale ambayo umeyaona, kulike, kushare, na kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kama umesha subscribe usihangaike na hiyo alama ya kusubscribe, lakini kama bado bonyeza hapo palipoandikwa subscribe ili familia izidi kukua zaidi. Ya, kwa sababu tunahitaji watu wengi zaidi kwa namna moja au nyingine. Yeah. Shout out sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusupport harakati. So it is what it is. Dar es Salaam kwa kifupi imebadilika sana kama mnavyoweza kuona wenyewe kwa macho. Dar es Salaam sasa hivi imekuwa ni mji ambao hakuna kijijini, tunaweza tukasema. Maeneo mengi yamefikiwa na yameunganishwa na jiji. Kwa hivyo ni jambo zuri ambalo linatia moyo na kufanya watu waweze kuishi kila sehemu ambayo wanaitamani. So hilo ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana. Yeah. So ngoja tuvuke upande huu, bado tukiwa tuko Kitunda Road. Yeah. Bado tukiwa tupo Kitunda Road. Yeah. Ngoja nivuke upande huu itakuwa vizuri zaidi. Maeneo haya hapa kwa kiasi kikubwa ni maeneo ya uwanja wa ndege. Ni maeneo ambayo ya mamlaka ya kiwanja cha ndege. Ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere umefika mpaka huku. So wakazi wengi huku washalipwa lipwa, wengine baadhi ya maeneo huku washalipwa lipwa kama sio yote, kwa ajili ya mradi wa kiwanja hiki kikubwa cha ndege. Ya, na vile vile ni maeneo ya kijeshi baadhi ya maeneo. So ni swala ambalo zuri zuri sana. Yeah. So kama unavyoweza kuona huku ndiko tulikotoka. Na hii hapa ni Kitunda Road kama nilivyokuambia, tunaendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kupata habari zaidi za yapi yanayoendelea katika jiji letu pendwa la Dar es Salaam. Ya, na leo tukiwa tuko katika eneo la Ukonga huku, ukanda wa Ukonga Banana, Kitunda Road. Yeah. Kama wewe ni mkazi wa huku, basi leo mimi nimekufikia, na kama unayajua maeneo haya pia niandikie hapo chini kwenye comment, unayajua kivipi, ulishawahi kuishi mwaka gani na mambo yalikuwaje miaka hiyo. Sisi tutapita na mimi nitapita na comment yako na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yeah. So ni jambo zuri sana katika hizi harakati za vlogging na mambo kama hayo. Yeah. So, nauli kutoka mjini mpaka Banana ni shilingi 600. So unaweza ukalipa 600 kwa daladala Ukafika ni one way tu. Ukafika hapa Banana. Yeah, lakini mpaka Kitunda I think ni 700. Mpaka Kivule inaweza kuwa 800. So ni very affordable kama nilivyokuambia, jiji la Dar limejizatiti katika kuhakikisha watu wake wana move from one place to another in cheapest price, katika gharama nafuu zaidi. Yeah. Kwa hiyo hapa kuna kibao. Yeah, so twenzetu mpaka, kama bado unatazama video hii mpaka hapa, andika hapo chini kwamba tuko pamoja, mimi nitajua kwamba tupo pamoja. Lakini pia ungependa niende wapi tena baada ya hapa, basi niandikie pia chini hapo eneo ambalo ungependa niweze kulitembelea baada ya maeneo haya huku ya Kitunda, Banana, Ukonga huku. Ya, mpaka ambako huku tunamalizia ni Kitunda Road. So mimi nitajitahidi kuweza kufika katika maeneo mengine ambayo unahisi yatakuwa potential kwako wewe kuyaona. Ya lengo kama nilivyokuambia, lengo letu sisi Navigator Chinduli ni kuhakikisha kwamba unaijua Dar es Salaam yote ya na kuona mambo kutokea katika ground. Hilo ndo lengo la chaneli yetu. Na so far so good, mpaka sasa hivi ni asilimia kubwa ya jiji la Dar es Salaam tumeimaliza. Yeah. So kama nilivyokuambia, kwa kama hilo ndio lengo, manake tunahitaji pia kusikia kutoka kwako, labda pengine kuna maeneo unahisi hatujayatembelea, basi tuandikie hapo chini ili tuweze kuyatembelea na tuweze kuya explore. Yeah, hiyo itakuwa vizuri sana. Mtu gani mashuhuri unamjua anakaa ukanda huu? Drop comment yako hapo chini. Yep, mabadiliko gani umeyaona katika ukanda huu au nini kifanyike katika ukanda huu pia? Drop comment yako hapo chini. Pengine wahusika na wenye mamlaka wanaweza kuona na wakayafanyia kazi. Yep, hili ndio lengo la vlog zetu. Unaona hapa palikuwa na nyumba miezi kadhaa iliyopita, so naona zimebomolewa. Kama nilivyokuambia, huku ni maeneo ya mamlaka ya kiwanja cha ndege. Ya, so naona washalipwa. Eneo hili hapa wametolewa. So na hawa huku nao hawana muda mrefu wataondolewa. Ya, kwa hiyo ni jambo hilo ndio lililopo. So mimi naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana nilikuwa upande huu ambao ni upande ambao ni untold places, maeneo ambayo hayasemwi. Lengo nilikuja kukuonesha ni mambo gani yanaendelea huku. So kama umeenjoy kuona video hii, drop comment yako hapo chini, like, share, na kama bado hujasubscribe, subscribe. Tukutane katika episode nyingine tukiendelea kulichambua jiji la Dar es Salaam. Hala.